Kama ambavyo unaona sehemu hiyo ya dining, lakini pia kiujumla imekamilika kwa namna moja ama nyingine, lakini tu watu hawa wanaaminika kwamba walikodisha eneo hili wakijitambulisha kama wafanyabiashara wa madini wakitokea Afrika Kusini na wakakabidhiwa hapa kwa mujibu wa mwenyeji, na baadaye mara baada ya kutenda tukio hilo na kumtelekeza Mohamed Dewji katika viwanja vya Gymkhana, mwenyeji huyo huyo ambaye aliwaleta hapa walimchukua na akawapeleka katika kituo cha basi Ubungo, kituo kikuu cha mabasi ndao mikoani Ubungo, na kutokomea kusikojulikana.
Washa taa hiyo.
Nani Basheta?
Wewe una
Hamna umeme hapa.
Ah, taa inamaanisha.
Ila
Ila mbona unakuwa muuni?
Tunakusikiza kama tunakusikiliza.
Naam. Nimeshamaliza. Hiki ndio chumba alichokuwa anatunzwa Mo. Ha? Alikuwa analala hapa akiwa amefungwa, hawezi kuona. Miguu na mikono yote ilikuwa imefungwa, alikuwa anaachiwa tu wakati wa kula. Mikono alikuwa anaachiwa, lakini akiachwa amefungwa. Kwa hiyo hiki ndio chumba alichotunzwa. Sasa ipelekeni hiyo, maana mnapeleka lijengo lote. Majengo yako mangapi? Eti mnasema ni habari, habari gani? Hii ndio habari sasa. Asanteni sana kwa kuja.
Na kisha kufanya tukio hilo na baadaye kusindikizwa katika kituo cha Ubungo na kisha kuenda sehemu ambayo haitambuliki mpaka sasa.
Na sisi tunawaeleza bwana. Uwezo tunao, hatupe nafasi tu.
Mambo ya siasa na upelelezi vitu viwili tofauti.
Mambo ya siasa wapige siasa huko, lakini kazi za kitaaluma waachie wahusika. Mwisho tumefika.
Imeenda vizuri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.